Kweli Madina hakuna farasi ila wawili? La, lakini hawa hawatoki ni zita jamanini. Hawa watoka ni kwenda kukomboa haki yao, ni kurudisha haki yao. Ngamia ni 70. Fikiria farasi wawili kwenye watu 313, wamebakia watu 300 na ngapi? 11. Ngamia 70, toa na watu 70 katika 311, wamebakia wangapi? Huko kutoa. Wajua kule Yemen kulikuwa kuna kabila halipendi ukimwambia toa, yeye apenda kumwambia shika, yaani nipe, hakuna. Yeye kutoa kwake hakuna kabisa, yeye kwake ni kufanya nini? Hawakubali neno nipe, neno nipe hakubali yeye. Neno akubalio ni nini? Shika. Sijui umefahamu? Shika maana yake nini? Shika maana yake nini? Pokea. Nipe maana yake nini? Toa. Sasa wao neno toa kwao hakuna. Siku moja akaingia kwenye shimo, kila mmoja akija nipe mkono, hatoi. Kila mpaka alipokuja kwenye kabila lake, alipokuja akamwona akamwambia shika mkono, na ndo akapokea. Wewe atakutolewa kwenye shimo, hata kama niko kwenye matatizo, jambo la kuniambia mimi toa hakuna huko. Sisi hatulitaki. Sisi tu jambo tulitakalo nini? Pokea. Sasa pokea, ndo akaupokea ule mkono akatolewa. Lakini wale wangekakana naye mpaka asubuhi, lete mkono, hawana kitu, lete wao. Nipe hakuna. Hakuwayui kitu nipe, wao wayua tukua. Sasa tumebakisha ngamia 310 na ndio 311. Ukitoa ngamia 70, ukitoa 70, 241. Sasa watu 70 wakiwa wamepanda watakuwa kutembea kwa miguu watu wangapi? Lakini sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakukubali maadamu msafara ni mmoja, haitakiwi kuna fulani apande fulani asipande. Tuko hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa habari ya kuwa yataakabuna fi kulli thalathin ba'irin, kila watu watatu ngamia. Yani sisi mathalan tutoka hapa twenda Malindi, mmoja apande hapa mpaka wapi? Tuseme hapa mathalan mpaka Zipingo, mwingine Zipingo mpaka Tezo, mwingine Tezo mpaka Malindi. Tutakuwa sote tumeshirikiana, tukushirikiana sote sote. Tena na yeye Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatoka kwenye fungu na vijana wawili, vijana si watu wazima, vijana. Tena hakusema nyinyi wenyewe chagueneni, kila mmoja wajipange watu watatu. Sasa wewe na bahati yako, ukipambana na kina mzee Ngao huna budi utamwatia. Sasa ukimwambia nenda, yana magogo, usimemwonea, umemwonea kumwonea, lakini kila mmoja na bahati yake. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikawa ni yeye na Sayyidina Ali na mwingine nitamtaja jina, maanake wengine wasema ni Marthad, wengine wasema jina lingine, lakini tutakutajia. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akajalia kuna amiri jeshi huyu apewa bendera. Hii bendera ikienda hivi ninyi lazima mfanye nini? Na hii bendera ikienda hivi lazima muifanye nini? Captain huyo anaitwa captain, si ndio anaipeleka ile timu? Akapewa Mus'ab bin Umair. Ya salam ya akhi, jamanini, Uislamu Ni dini yatufundisha anayestahiki majukumu afanye nini? Apewe. Mus'ab hajafika miaka 22. Fikiria hapo kuna Sayyidina Abubakar, kuna Sayyidina Umar, kuna Sayyidina Uthman. Yaani kuna wazee wazee tele. Mus'ab bin Umair ni kijana hajafika miaka 22 na ndio msafara wa kwanza Mtume anaofunga. Lakini hatuangalii. Si tuangalia experience. Astahiki mpe. Si ungempa Sayyidina Abubakar? By the way, yani turudi ni nyuma. Je, huyu Mus'ab aliathiriwa na kwenye hayo mali? Pengine sengine unaweza kumpa mtu miskini, ukimwangalia huyu ndiye aliyomwathiriwa mkubwa. No, la. Mus'ab hakuathiriwa chochote. Maanake Mus'ab ni katika wale wana wa Kimaka kindaki. Mus'ab aliinukia, hakumdiriki babake, alimpata mama. Mus'ab ni katika vijana ndani ya Maka, ilikuwa hakuna anayekuwa ni modelist zaidi ya Mus'ab, hakuna mwezao. Sijui mmenifahamu hii lugha. Saa ingine hapa waweza kumwona mtu ukasema fulani mashallah simu itokayo, lakini kwambia kwenye viatu hana choice. Lakini kuna mtu ukimwangalia kiatu ndicho, ukimwangalia suruale ndiyo, ukimwangalia t-shirt ndiyo, ukimwangalia saa ndiyo, ukimwangalia chepeo ndicho. Yani ni modelist bimaana alkalima, ndiye Mus'ab. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuhusu Mus'ab, walakad kuntu, mimi nilikuwa nikimwona, yatabakhtaru fi mashihi, akitembea anajitamba, yuatamba, yani sio yeye yenye senti. Mtu ana senti na hapo hajaamini, hajamwamini Mwenyezi Mungu. Mus'ab alikitembea, yani ataka saa ionekane. Yani kuna watu kwa kukosa akili. Sasa wewe uketi usema umeona sahihi milioni 20. Hebu niambia milioni 20 kila siku uzangaa shilingi 10. Si kukosa akili wewe ukielezea mimi na saa milioni 20. Umeona kiatu hichi? Kwani hicho kiatu ukisimama hukupeka? Na hendo kwa pambana na dharubu mbio ukakiata hicho kiatu hakikusaidia. Hata mtu akakutia makofi hakisimami ngaki kakunda ngumi. Na hata kumpiga mtu hakina thamani. Yaani kuna vitu hufai yani siku wanamsema wanakwambia usivae kitu ikawa kisha wewe ndio umekuwa rahisi kuliko kile ulichokivaa. Vaa kitu uhisi mimi nina thamani kushinda kichochote kilichoko ndani ya mwili wangu. Hakuna kitu kilichoko ndani ya mwili wangu kina thamani zaidi ya mimi. Lakini wewe utakuwa hofu yako, umenibia kofia ina nini? Ile kofia mwijui bei yake. Yani wewe ushukuru kwamba wewe umezuka salama, wangekuiba wewe basi. Wakatuatia sio kofia tukaenda nayo. Sasa Mus'ab bin Umair ni kijana alizaliwa kwao peke yake na akawa ameatiwa mali, akaja akasilimu. Aliposilimu mamake akamwambia, hey, chagua moja, Uislamu au mimi. Akamwambia mimi nimeshachagua Uislamu, toka nyumbani. Tatoka. Akapokonywa kila kitu Mus'ab, kila kitu. Just imagine, ufikirie bwana, siku umepokonywa simu tu ukasema nitapata mara, kila unachokijua wewe alipokonywa huyu Mus'ab, hakuathirika. Mtume swalla sallam akamtoa kumuona ni kijana ana akili, nenda Madina. Ambasada wa kwanza katika Uislamu yuwatumwa ni Mus'ab bin Umair, ende Madina, mtoto mdogo, lakini twamjua ana akili, na hasa akaenda Madina pia ile saikolojia yake itafanya nini? Itapanuka na atatulia hapa, akiona vile maisha yalikuwa mengi kiishi, watu walivyokuwa wakitambua, leo nguo ni hiyo hiyo kila siku, kauka nkuvae. Unajua maana kauka nkuvae? Yani wewe usiku wakati wa kulala utaivua uifue, asubuhi upatilize mapema upate kuivaa, huna nyingine. Mtoto kama huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe ndio utapelekesha timu yote. Angalia Uislamu. Leo mtu atakuja mwanzo angalia CV, Originality Lamu. Takiwa Amu sisi hapa. Yahi afaa hafai? Hebu angalieni hii ni list nilowatajia. Watu wa Maka na wa Madina wengi. Watu wa Maka na wa Madina wengi. Wa Madina la kwanza. Watu wa Madina kuna Ausi na Khazraji. Baina Ausi na Khazraji wengi. Khazraji mia na ngapi? 70. Tuko ilikuwa itakiwavyo hawa wana voti nyingi tutague katika, lakini Uislamu hauendi hayo kwamba hawa wengi si ndio lilokutagua sana. Sasa kama nyinyi nyote kazi yenu kuja kuvoti tu, hamuna lolote mwaweza kulitopoa. Kwa nini tuwape? Jamani, ni uwingi haustahiki kupewa. Uwingi wastahiki kushukuriwa, lakini kupewa ataka apewe mwenye mengi. Mumetuletea watu hawajui lolote, hawatambui chochote, la yaarifu ku'uhu wa mbu'i, hata kuu na buu hajui ni kipi tofauti yake nini nini. Si tulito kura nyingi ulizipata kwetu sisi, ndio, asanteni, Mungu awabariki. Lakini nyinyi si watu, nyinyi pambeni na tindo za mawe tu. Kila mtu lazima akubali ile posti ambayo amewekwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alituumba tofauti na akatuumbia kazi tofauti tofauti. Kuna watu Mungu amewajalia kazi yao wao ni kuvunja mawe tu, tutake tusitake, huo ndio ukweli. Wewe ukimwona ukasema huyu akisimama mbele ya jabali atalirarua baba. Na kuna watu ukimwona licha kurarua jabali hata mbao hawezi kuikata. Huyu Mungu amempa nguvu katika mwili, huyu Mungu amempa nguvu kwenye khalas. Angalia Wachina. Mchina ukipata mrefu kama miujiza, lakini ni warefu kwenye akili, ni wafupi katika mwili, lakini kwenye akili wametoboa. Lakini utaliona jitu refu halisi lolote. Na Mungu pengine akajalia akapata wazuka na wainga wakawa humlipa senti. Ulipo kwani kwa ajili ya ule urefu. Huyo tu hakuna Mungu alichokiumba hakina maana. Kuna leo kuna mtu hualikwa mastudio akenda mtu mrefu na mtu mfupi, ule mfupi sura alivyokuwa mfupi amekaa kwenye hii sati ya mguu, kwenye mguu ndo amekaa. Ule kitaka kuzungumza naye mpaka mpigie simu, sura alivyokuwa mrefu, na hulipo wote. Kwani wewe unalipa ulifanyalo? Mungu amenipa huu fupi, nataka huu fupi wangu nilipwe. Mungu amenipa huu urefu, huu urefu wangu nitakafanya nini? Wewe nenda pale Dubai, kuna mtu ana masharubu yameshikilia huko kupiga picha na Innocent, hati ana masharubu keti nayo basi tu. Mungu amenitunuku neema nilionayo ni hasharubu. Hele sharubu lina faida gani wewe? Na ndio mshairi akasema hikma za Mungu, MBWA hulala ameshiba, simba hulala na njaa. Hele ukilika kilini mbwa ule tena bukhair wa 50 fi qarari maki, na simba ule na njaa ndio utakao ujue. Wazuka wainga hulala kwenye nyumba kubwa kubwa, wenye elimu hulala ndiani. Subhanallah, subhana muqaddiril arzaq. Ujue lazima ukubali mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Mus'ab bin Umair ndo akapewa ukapteni. Kwa kuwa grupu ni mbili, Muhajirina na Ansar. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatagua wenye kuwasimamia Muhajirina atakuwa Sayyidina Ali, na wenye kusimamia Ansar ni Saad bin Muadh. Saad bin Muadh alikuwa na miaka 22, mtoto mdogo pia. Sayyidina Ali mtoto mdogo, hata hayaoa. Hii yatuonesha jamanini, lazima tuangalie kuna mahala utu uzima haufai. Mahala kama hapa, mahala kwa takana shabab. Ustaz Sadasani Allah yarhamu, nakumbuka kulipoanza masala ya PK alinena ni muhimu hazijana tuwa yeye, sisi hatuwezi tena kurusha mawe wala kusimama mbele ya mtu kwamba takbir. Hata sisi kama wanazuoni kazi yetu kutoa, Lakini hawa barobaro ni muhimu tuwashike. Hawa ni wana dori kubwa katika Uislamu. Sema mwenye dori sisi mashekhe, kuna dori la kutupa mawe. Shekhe ataliweza wapi? Shekhe dori la kutupa mate hawezi. Umeona? Kujua kugawanya mahamu, zile shughuli, zile kazi, kila mmoja umweke kwenye position anayostahiki. Angalia Mtume swalla sallam namna gani anagawanya position. Kisha baada ya kugawanya akaweka Mtume swalla sallam, subhanallah. Unajua vita vya Badri ndio mambo mengi watu waliyasoma kutoka huko. Alimweka winga, right winger na left winger na central midfielder, alafu na defender. Subhanallah. Yaani ukija ukiangalia hizi system za mipira sasa zote utaona zilitoka katika mpangilio wa vita vya Badri, na hakutoka kwa ajili ya vita. Lakini sisi tutembeapo lazima tujue winga ni nani. Na tunataka winga ambaye kwamba yeye atakuwa akioverlap, yuenda akirudi. So yetu mambo humpita hata hayui. Wakati ukataka kutolewa ripoti mbele uko wewe, wakati unataka kutanabahisha watu nyuma uko wewe. Yaani tunataka mtu ambaye kwamba ataweza kuoverlap. Unaona? Angalia, angalia, angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa makini. Na Mtume alikuwa na tabia sallallahu alaihi wasallam, akikuwa na hamu ya kutoka kwenda mahala, wara li ghairihi. Jamanini, hey, twendeni Voi. Kumbe hendi Voi, hata kwenda Marekani, lakini waweza kwenda Marekani, waweza kwenda Voi bila kupita Marekani? Yawezekana. Sasa sisi fikra yetu, twenda Voi, sijui kuna nini. Mtume hataki Voi, lakini haiwezekani ile ndia mimi nitakao kwenda lazima tutaipita. Hasemi urongo. Yaani saa ingine mtu akwambie, Ustadh, wenda Wamu. Sikumwambia mimi sendi Amu, ndao Malindi. Mnaweza kwenda Amu bila sipite Malindi? Maana kuna watu wengine mababajo tu, ataka kujua tu, nenda Wamu kuna nini? Basi kunataka kujua tu. Hey, takiani wewe kunijua? Sawa. Saa ingine usimpe mtu maalumati yako mengine si lazima yajue. Wenda Nairobi, ndio Mtito Andei. Utakwenda Nairobi bila kupita Mtito Andei? Au uenda kwa ndege, wenda Nairobi, ndio ile airport iko ani Jomvu ni Changamwe? Airport ya Mombasa iko Jomvu, iko Changamwe? Nyinyi kama nyinyi hamuiui. Haya, Port Reitz iko Jomvu, iko Changamwe? Iko Changamwe? Haya. Sasa wewe mwambie tu mimi nenda Changamwe, umekosea. Nenda Port Reitz, umekosea. Waweza kwenda airport usipite Port Reitz? Yaani sema mahala haiwezekani. Mathalan, wataka kwenda Tanga, ustadh, wenda Tanzania, nenda Likoni. Maneno rongo? Ni maneno rongo? Siwezi kupita kwenda Tanzania ila nipitie wapi? Ingawa sasa kuna hiyo ndia nyingine hiyo, tuiate tusitae. Kuna hiyo ndia nyingine hiyo. Lakini kawaida tumezoea enda Tanzania upitia wapi? Likoni. Ustadh, wenda Malindi, nenda Kisauni. Nitaweza kupita ndia Malindi bila kupita Kisauni? Haiwezekani. Yawezekana? Kuna hii ya huku. Wewe nawe hii mimi na akili tazunguka huku ndio nikafanya nini? Alikuwa sijui mimi na ndia utanyosha tu huku. Yawezekana siku hizi kuna hindi ya kwenda ya kupita Shakahola. Si ndio Shakahola ni huko huko? Si ndio ndia Shakahola ini? Jamanini. Ile compound ya Ezekiel siko huku, ukitoka karibu na kupita Mavueni pale utaliona ile. Wewe umeshaipita Shakahola? Umewahi kwenda?
Almuhimu, alhasil, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam takalo kulizungumza hapa, alikuwa na tabia akitaka kwenda mahala haeki clear nini, ili ayua kuna watu wana tabia kutoa information. Sasa mtu akitoa information atatoa wrong information, na mimi Mtume sikutoa wrong information. Mimi nimekwambia nendao Voi kwa kumaanisha siwezi kwenda Voi ila lazima nitapitia huko. Sasa na uzuri ni kuwa kule kwenda Mariakani kuna njia nyingi, kama atoka Malindi aweza kuingia kwa Mombasa, aweza kupitia kwa Mavueni, umeona? Sasa wewe utamngojea kwa upande gani? Ukimngojea kwa Mavueni hiyo ndani hiyo umekula kwako. Ukia kumngojea Mtwapa kana lazima utapitia hapa, ingia Mombasa ndio ende Mariakani, umekula kwako, mimi ingia kwa Mavueni. Umeniona? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku zote alikuwa, na tutaona hata hapa ndani ya hichi kiswa namna gani Mtume pia alikijibu majibu, si urongo lakini ndio majibu. Watu wakatoka. Walipotoka huku nako yule atokaye kwenye msafara Abu Sufyan ilikuwa si mtu mughafal. Yake kuna watu barabarani, yeye huambiwa oi, barabara bwana hatari, yeye ukitulia usikiza nyimbo tu hana habari. Yaki maadamu umeshapewa attention, yataka kila ukienda uangalie huku, uangalie huku, uangalie side mirror, nani ataka kuvamia, nani ataka kulirukia ile gari. Uwe, yani uwe alert. Hawa tulikuwa bose, hii barabara kuna na hey, hichi kitotoro kuna nazipanga hapa. Kuna neno kitu tasbihi na umefunga na mato. Ukitoa mtangaito makosa ni yako. Wale jana amenipokonya. Ulipoambiwa mapema wewe. Yaani tembea na wewe kama kuna mtu wafanya nini? Wamtafuta, umeishika bakora. Manake hata atokea utarudie nyuma mwanzo. Sasa Abu Sufyan yula yote yuatembea, lakini ana focus. Mara yotuma mtu huku, mara yotuma mtu huku, mara yotuma, ataka kujua habari. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye huko ametoka, na yeye pia ametuma mtu ili ule mtu afanye nini? Aangalie kuna watu wametumwa. Abu Sufyan katika watu walikuwa amewaweka kuzunguka zunguka, wakaja kumletea habari, bosi, huko mbele tumepambana na mavi, tumepambana na choo cha ngamia, lakini kile choo cha ngamia tulipoki vunja vunja tumekuta kuna koko za tende. Tende yenyewe ya Madina, ina maana kuna watu kutoka Madina wako on toes. Angalia experience ya watu, angalia watu walivyokuwa. Unajua watu, muona hii ndio experience, sio mambo kwenda kuketi kwenye kompyuta tu kukitokea lolote. Yaani leo badala mtu kukodishwa amefanya kazi baharini miaka 30, haenda katukuliwa mtu hiyo bahari hayaingia nini, hata na karatasi. Kukitokea jambo sema ukiwa hivi unafanya vipi? Rudi kwenye kompyuta. Watu wana experience ya akhi, aweza kukwambia haya huyu. Kuna bwana mmoja siku moja, ngoja niwahadithie hichi kisa muone kuna watu wana experience. Kuna bwana mmoja siku moja alizaa watoto wangapi hao? Alikuwa na watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Abdullah, wa pili anaitwa Abdullah, wa tatu anaitwa Abdullah. Watoto wote watatu majina yao wote waitwa nani? Abdullah. Huyu bwana aliandika katika wili yake wasia, Abdullah yarith, Abdullah la yarith wa Abdullah yarith. Yani Abdullah mmoja atarithi, mmoja asirithi na mwingine arithi. Sasa huyu watatu, huyu wa katikati alioandikwa asirithi ni Abdullah upi? Baba amekufa, mama ametoa wasia, kiangaliwa imeandikwa Abdullah yarith, Abdullah la yarith wa Abdullah yarith. Sasa ni upi hapa asirithi? Mama. Nani katika sisi hafai kurithi? Mimi sijui. Sasa nendeni kwa kadhi. Kadhi uko wapi? Mariakani. Kwa mfano si ya hapa haya. Hichi kisu hakikutokea Kenya, lakini mimi napiga mfano tu. Tafanya sisipigi Kenya. Huko Tokomeoni. Nchi gani? Nchi nyingine, Russia huko.
Wametoka Moscow wenda nchi jina lingine, jina gani baada ya Moscow? Ha? Haya, mwili mwingine wito, tunene wito ya Russia huko. Sawa? Wale katika kutoka ndiani, sikiza kwa makini hapa, njiani wakakutana na mtu. Bwana, mtu ayeuliza, bwana, hukumuona ngamia wangu? Mmoja amwambie ngamia wako ntongo, akamwambia ndiye haswa. Mwingine amuulize ngamia wako nkiguru, maanake guu moja hawezi kukanyagia, akamwambia ndiye haswa. Watatu akamuuliza ngamia wako amekatwa mkia, akamwambia ndiye. Wale wakamwambia hatukumuona. Yaani sifa zote wamezitaja na natija hatukumuona. Sasa nyinyi mmekuwa yeye nyinyi muliwa huyu mtongo. Ngambia mimi lazima nikawashtaki kwa kadhi. Akamwambia huna haja kutushtaki, sisi wenyewe twendao kwa kadhi. Kwa hiyo ni tufuatane tu, tufanye nini? Twende. Wakatoka gumwanda gupili mpaka kwa kadhi. Akifika yule bwana akapeleka mashtaka, bwana kadhi, mimi nimekuja kuwashtakia hawa. Hawa wamemjepa ngamia wangu, kwa sababu huyo nimemuuliza, huyo akasema, akaniuliza ngamia wako ntongo? Nikamwambia eh. Huyo akaniuliza ngamia wako nkiguru, guu moja hawezi kukanyaga? Nikamwambia eh. Huyo akaniambia ngamia wako amekatwa mkia, eh. Kisha unaniambia mimi hakuona. Yule akamwambia ni kweli? Akamwambia ni kweli. Kadhi akasema watieni ndani. Wakatiwa ndani. Yule bwana akamwambia wewe subiri, baadaye tutaifanya kesi kwa makini. Sasa kule ndani kadhi akatukua mtu akamwambia ingia na wao ndani wasikilize. Wewe ifanye kama huna akili wasikilize. Umefahamu kwamba watakuwa wakizungumza nini? Sasa wakitizie kule ndani wale jamaa wakaetewa chakula. Ule bwana mmoja akasema, bwana niwape habari, hii nyama tuletewa sisi nyama ya mbwa. Hii nyama ya mbwa? Akamwambia hii nyama ya mbwa. Mwingine akasema hizi chapati mwanamke alozisukuma ana mimba. Kale experience hiyo watu. Alosukuma hizi chapati ana mimba. Mmoja akamwambia niwape kubwa, hukadhi si mwana halali, mwana haramu. We. Sasa ule bwana aifanyia wazimo, amepata linki ya kupata, amepata topic ya kupata, ana hamu atoke enda kampelekee kadhi habari. Ule bwana akitoka akataka kumuelezea kadhi, likawa limemchoma lile, mimi mwanaharamu, hawana adabu sana, itakuwa yeye mimi mwanaharamu. Sasa kadhi akawaita wale akawaambia, bwana ndoni kuna kesi ya huyu, nyinyi kwa nini hamkumuona ngamia? Akasema la, sisi ngamia hatukumuona, lakini sisi tu, kazi yetu ni kutunga ngamia. Kawaida ngamia ikiwa na mato mawili hula huku na huku, lakini sisi tumeona nyasi zimeliwa upande, tukasema huyu alikula hizi nyasi ngamia tongo. Tuko kwa hiyo ile experience yetu ya ngamia tukajua hapa kumepita ngamia kipofu. Sisi kawaida ngamia lazima uone miguu minne, lakini tumeona miguu ni mingapi? Tukajua ngamia guu moja hawezi kulikanyagia, tukasema ngamia ameumia guu au amevunjika guu. Ni kweli si kweli? Akasema ni kweli. Kawaida ngamia akinya mavi henda huku na huku, kwa sababu akinya ule mkia ufanya nini? Hupepea namna hii, basi huyagawanya. Lakini ngamia mavi yameandamana moya kwa moya, maana yake ngamia amekosa mkia. Unaona experience? Wao hawamuona ngamia, lakini wameona zitu zinaofungamana na ngamia, wameshamhukumu ngamia. Bwana, umesikia? Kwa hiyo nenda zako katafute ngamia wako. Hawa hawakumuona ngamia, hawa wameona athari ya ngamia, wakamjua ngamia tabia alionayo. Tuko haya, kadhi hapataki hapo unapo hapatakapo ana hamu napo. Kadhi akauliza, nyinyi mumesema ile nyama muloletewa si ya mbuzi ni ya mbwa? Akamwambia naam. Mmejuaje? Akasema naam.
Maulana Al-Qadhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hawa wanyama wenye kuliwa, wanyama wenye kuliwa, ukimkata tu ule mnyama utapambana na mafuta, kisha nyama, kisha mfupa. Mwanzo kama ni mbuzi, kama ni nguruwe, kama ni ng'ombe, yani mnyama yoyote wa kuliwa, masala kuwa ni halali au si halali mbali. Mwanzo ni ngozi, pili mafuta, tatu nyama, nne ndo mfupa. Ndio likawa hawezi kukimbia kwa sababu ule mfupa na nyama wameshikana, hawezi kwenda kokote, kwa hiyo ndiko pale pale. Lakini wanyama wasoliwa, kina mbwa, kina chui, kina simba, mwanzo ni ngozi, pili ni nyama, tatu ni mafuta. Mafuta na mfupa, mafuta na mfupa hushikani, ndio kaona wale wanyama wana mbio zaidi. Na huyo alikuwa namna hii. Hawa jamaa si mchezo hawa. Lakini ngoja nikafanya, akaitwa mtindaji, we sema kweli ulichinja nini? Akasema bwana, jana mbuzi ulipotoa amri tuwatindia, wa mbuzi wote walikuwa wametoka, kuna kijibu kimekaa pale tukakitindia. Haya, na wewe uliosema humkate, nani aliosema humkate kwamba alosukuma mwanamke? Manake kadhi wauliza mmoja mmoja, ataka kujua. Yule akasema ni mimi nilosema nyama ya mbwa. Hamkate? Akasema ni mimi. Umejuaje? Akasema kawaida mwanamke akiwa hana mimba akisukuma ule mkate atasukuma mpaka huku, lakini akiwa na mimba lile tumbo humpinga usukuma upande ule tu, huku hakusukumika vizuri. Akaenda kiuliziwa mfanyaji mikate kweli? Yule mama leo alikuwa hako, ikawa mtoto wake amsitiri, naye ni mjamzito, ausukume zile chapati, zikaonekana zile chapati za mwenye mimba. Sasa swala la tatu hapo, nani alionena kadhi mwanaharamu? Akasema ni mimi. Kwa nini? Akasema kawaida mwana halali hamtumi mtu kufanya ujasusi. Ukimwona mtu ana tabia ya kufanya ujasusi, nenda kumwangalia, ila muone huyo yule ni mwana haramu. Tabia hizi za tabia za wanaharamu. Kadhi akawaambia asante, nime. Sasa kadhi akatoka akamwambia rudini ndani. Hajasikiliza kesi yao. Kadhi akaenda kwa mamake, akamshikilia akamshikilia mpaka mama akamwambia kweli babako alikuwa na senti nyingi, lakini ilikuwa hawezi kupanda mbegu. Nafikiri tumefahamu ha? Sasa na mimi nikaona hizi senti kifa huyu zitapotea. Kazengea kibarua, kampa kazi ya kibarua naye akaifanya vizuri. Kanipa barua na bahasha yake, ndo kakuzaa wewe. Kwa hiyo wewe yule si babako, pole mwanangu, nimesita siku zote, lakini wewe kimbelembele chako kimekuwa mpaka umeyafutua. Basi kadhi akajua mimi kadhi mwanaharamu, lakini hako Kenya kadhi huyo. Haya, sasa ule ataka kujua kesi zao wale akawaita, na nyinyi mmekuja na kesi gani? Akasema sisi, mnaona mimi naitwa Abdullah. Na huyu sasa kadhi si ameshawamaki, alonena habari ya mbuzi ni upi? Alonena habari ya chapati ni upi? Na alonena habari ya kadhi bwana haramu ni upi? Mimi naitwa Abdullah na huyu aitwa Abdullah na huyu aitwa Abdullah. Ehe, sasa tatizo liko wapi? Asema babetu aliatawasia akasema Abdullah mmoja atafanya nini? Na Abdullah mwingine harithi, na Abdullah mwingine atarithi. Sasa tunataka kumjua huyu asorithi. Akana asorithi ni huyu alonena mimi mwanaharamu. Akasema kwa nini? Akasema kwa sababu na hakika huyu mwanaharamu kama mimi, kwa sababu huyu mwanaharamu ila mwanaharamu. Ha? Waarabu wa Pemba huyu ana hangeniua kama mimi mwanaharamu ila na yeye nani? Naende akaulize. Sasa ukaona hamu na ule Abdullah. Sasa akarudi kwa mama. Mama, haya naambia kweli mimi mwanaharamu? Akamwambia la, wewe si mwanaharamu. Wewe si mwanaharamu. Wewe ni kijana, babako alikuokota. Huyu mume wangu alikuokota, sijui nani alikuzaa wewe, si wa huku haswa asili, lakini babako alipokuokota, huyu ambaye kwamba wewe muita baba alikuokota, akasema huyu mtoto kaja naye usiku, Nyumbani. Na twasubiri mpaka alfajiri pale watu waswali msikitini, mimi nikiingia watu rukuu, nitamweka huyu mtoto. Watu wakimaliza kuswali kila mmoja atakuwa akipiga yowe. Nani kipitupa kijana? Mimi nitakwenda mbele za watu. Jamani nini? Ni atiani mimi nitafanya nini? Tamlea. Mimi nikamtukua kijana nikamlea, watu wakajua huyu kijana, kila mmoja huyu kijana mimi nilimwokota nikamlea. Lakini mimi kwa kutaka baba yako kutaka kustiri wewe akakupa jina la Abdallah. Wa kwanza akawa ni Abdallah, wa pili wewe ni Abdallah, alafu mimi nikazaa tena na watatu akamuita. Sasa watu wote wakajua hawa watoto wa fulani wote waitwa Abdallah, lakini wewe ule si babako. Kwa hiyo wewe si ulimzundua kadhi nani? Na hakuna mwiwa mwanaharamu ila mwanaharamu. Hasili katika hichi kiswa, malengo katika hichi kiswa ni kuwa kuna watu wana experience. Muweke mtu katika kazi ambaye mtu aelewa, usiangalie ujamaa yangu. Angalia mtu ameshaweza kushika choo tu cha ngamia akajua hichi ni choo cha ngamia, na ngamia wenyewe amekula tende, na tende yenyewe ya kutoka wapi? Bara la Arabu lote lina tende, lakini wajua haswa tende ya Madina iko vipi. Na umenifahamu? Mimi nakumbuka pale Amu ulikuwa ukinipa tonga, kuna matunda watu wa tonga, kwa sababu mmefanya kazi mno ya kusanya matonga. Naweza kuambia haya matonga yatoka milimani fulani, kwa sababu ile milima yenye matonga takriban yote mmeyatembea kutafuta tonga yaliokuwa tamu zaidi. Na hiyo hili ukienda nalo kwenye soko tukishindana, wewe ukienda matonga tukwambia mimi nataka ShkIzudiin tamu. Sasa nimeyayua, sasa mimi zunguka. Sasa nilikuwa na experience mpaka matonga, kwambia hili tonga kitovu hili umelitukua mahala fulani, hili la mahala fulani. Experience ya kazi. Abu Sufyan alipopata habari kama hii, tumekwenda sana. Abu Sufyan alipopata habari kama hii akamwambia, jamanini, kuna watu waja kutuvamia, nani hajui? Sasa akamkodisha bwana mmoja aitwa Dhamdham. Dhamdham ni mtu alikuwa hodari kwa kupeleka farasi, mtu hodari sana. Wajua farasi Mungu amemjalia yuwakimbia, lakini na akipata mtu hodari hukimbia. Sangine waweza kuwa una gari Probox ukapita magari ya kisawasawa. Tatizo si kwamba gari lako henda mbio, tatizo madereva walioko kule mmigoza. Siku moja mimi nimesafiri na dereva wa malori hawa, nimempa gari hapiti 60, bosi ni hawa, mimi nimezoea malori. Kaambia keti kando basi. Wewe kama umezoea malori utafikisha yeye hapa 60, hela wewe tutafika yeye yeye na bado kwenye lori. Sasa akamkodisha Udhammam, hey Dhamam, kimbia Maka, waambie jamaa wafanye kivovote waje wa usevu msafara wao, msafara wataka kuvamiwa. Tupate hapa na pahala pengine ambapo mpatamu zaidi hili tukio. Kumbe Maka huku kumeshatoka mlipuko kitambo, kuna ndoto iliyotwa. Ndoto gani? Inshallah kesho tukuelezee. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna swali?